Wadau sita tu pilipili.
Mayai.
Yaani yeye anatumia kwenye biashara yake. Nyie mnawazia kuposti muweze kuball Insta na vitu kama hivyo. Yeye
Kwa nini sio habari njema kwa MC Pilipili?
Hamna, unajua MC Pilipili kama mnavyojua ni mtani unajua eh.
Mm.
Alafu he's my brother.
Mm.
Na tumekuwa tukiongeaga pia mara kwa mara, tunataniana na nini. Kwa hivyo kuna wakati hata kama na posti naweza nikaposti kitu kikanijia ya nikawa nimenini. Kwa hivyo hata ile nilivyoposti, of course nilikuwa nafanya utani,
Kaamua kupita naye tu.
Mm.
ila pia unajua hata siku moja wakati nimeposti mayai, nimeposti mayai yako kwenye Kruger.
Mm.
Afu napeleka sehemu kwa mteja, kuna mtu akacomment Instagram akasema hivi haya ni mayai tu ama kuna kitu kingine bro huko ndani unauza? Unasambaza mayai na Kruger.
Mm. Sasa
Unajua zile, yani kama alicomment kitu ambacho ni it's wonderful.
Mm.
Afu akauliza hayo mayai utatuuzia bei gani?
Mm.
Yes, kwa sababu lazima tulipie hayo mafuta ya Kruger ama ni nini unafanya?
Mm.
Kwa hiyo mimi nikasoma tu ile comment nikacheka. Kwa hivyo siku nyingine wakati na post ile BMW ilibidi kwanza ni post mwenyewe kwenye hali ile ya masiara, ndio maana nikamtag MC Pilipili kwa sababu ana usafiri kama ule, but I didn't mean kwamba ni dharau ama ni dhihaki, ilikuwa ni utani.
Mm. Mm.
Lakini
Wasanii wenzangu ambao tulianza wote au wengine walianza kabla yetu tuliwakuta, maisha yao yalikuwa ni hayo.
Mm.
Yaani akisha msanii akipotea hajatoa wimbo mwaka mmoja ukiisha, ukija kumuona maisha yake sio yale tena, sio msanii yule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile ikafanya jamii ijenge imani kwamba hawa wasanii hawapatagi hela nadhani.
Mm.
Yaani maisha yao hawa ni ya kawaida sana.
Mm.
Kwa hiyo kesho mtu akija akikuona tu labda ume maintain, labda unajua unaendesha labda kagari fulani una maintain, ama una kasehemu unaishi, hata pengine hajui, pengine pale ulikopa, unadaiwa mpaka leo haulali vizuri mle ndani, au saa nyingine hata ni nyumba tu ya mjomba.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi bahati mbaya sana sijai kuposti hata siku moja nikatangaza nimejenga, nina nyumba hii, naomba kama kuna mtu ana kumbukumbu aseme.
Mm. Mm.
Sijawahi kufanya, ila watu tu wanajumlishaga, wanatoa, wanagawanya, wanapata majibu.
Mm.
Yes, lakini sasa the thing is inabidi jamii tuelewe tu, wasiuchukie mchezo, wachukie wachezaji.
Mchezo uko vizuri. Mchezo uko vizuri.
Yes, sisi wasanii ndio tunaharibu.
Tuuchukie mchezo eh.
Mimi na wadogo zangu ambao wamenifuata mimi nyuma walikuwa wanapata fedha nyingi, ambao mimi nilishawahi kuwapa hata ushauri kwamba hii hela unayopata bro, hem fungua hata kibanda sehemu cha chips wana wao wanauza hapo, au kigenge jamaa umweke hapo wao wanauza.
Mm. Mm. Mhm. Wewe usiwepo kabisa. Mm.
Yes, afu wewe endelea na mitikasi yako.
Mm.
Huyu mwenye genge hakikisha kwa siku anakuingizia 20,000.
Mm.
Hata M-Pesa yako ama mpe account number.
Mm.
Hizi hela kuna siku zitakufaa.
Mm.
Akaniambia unaongea vitu gani bro, mambo hizo biashara za wazee.
Hey.
Aha.
Yes.
Kali hiyo eh.
Lakini bahati mbaya sana leo nikizungumza mimi na wewe, habari yake anaijua mwenyewe.
Mm. Anakupigia simu. Anakuomba sasa ile 20,000.
Nasema habari yake anaijua.
Mm.
Kupanga ni kuchagua, unasema eh.
Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa inabidi tuondoke nacho, tujifunze.
Investment haipo, matumizi mabaya, vitu viwili hivyo.
Yes. Kuna watu leo mimi naongea, kuna watu leo wanaamini Diamond hafanyi tu muziki, ana vitu vingine, mnajua.
Mm.
Wapo watu ambao wanasemaga hivi, dai jamaa hela zote hizi anatoa wapi, muziki huu au vitu vingine?
Mm.
Nadhani hivyo vitu mnavijua.
Mm.
Kwa sasa ukitazama, sina imani kama na hili nao tunahitaji tuwekane maswali.
Mm.
Kama leo mtu ameshafanya endorsement zake, mnaona tu, sisi wengine hapa hatuna hata studio nyumbani. Sasa hivi niko hapa kwenye TV, hapa naonekana kwenye TV, naonekana YouTube, duniani wananiona, nasikika kwenye radio.
Mm. Mm.
He did it.
Mhm.
Sisi wengine hatukufanya. Leo akipata hela watu bado wanasema
Vitu vingine.
asanteni kwa kushiriki.